Unakaa mlunje alafu fan wa Arsenal.
So unaona hiyo ndio shida iko Kenya.
Eh?
Hiyo ndio shida iko Kenya. Unaona unani profile, ungejua kwanza mimi ni nani. Sawa.
Lakini walikuwa wengi wakakula pork kidogo. Okay, hiyo si important, but just to say. Lakini ukitaka kujua si ni mafala, hivyo ndio tu tunasema. Hiyo period nilikuwa Busia. Kwa nimekaa place fulani. Hiyo tu place ya pork nilikuwa nakushow ile time. So kulikuwa na wasee fulani kama 4 5 of them walikuwa wamegather pia wanangoja. Unajua ni ile yenye una order alafu wanakata hapo nyama ndo wanapeleka kuchoma.
Choma.
So kuna hiyo period mnangoja. So walikuwa hapo wana discuss kuhusu mse fulani mwenye anavie kwa MCA area yao yenye penye wanakaa. But unajua shida zao zenye mbona hawataki huyo jamaa?
Sijui.
Ati hajai kuja kuongea kwa matanga.
Niko zile za what's wrong?
Sasa tunavotia MCA juu msee anakuanga hapa kuongea kwa matanga ni nini? Hiyo ndo kitu tuna focus on badala ya kuangalia kazi ya MCA. Baki imebidi kuna boy wangu fulani anataka kwa MCA huko kwetu. Inabidingi like monthly aende ocha ndio kaa kuna hizo function atokee. Juu hivyo ndo hawa wako. Unajua hao ndio votes. Hawa wasee ni mafala hiyo design yenyewe lazima ukwangu unatokea huko mabari hiyo nini nini. Kwa bari unaongea mawili matatu, unaachia chief ka 5K 10 una get.
Chief anaachia wengine soso.
Wasee wamekuwa mafala hiyo design mpaka huwezi vibe vitu kaa hizo ati kama uongeangi kwa hizo functions sijui nini.
So
Unaweza kuwa hata ulisupport but hukutokea.
Monty, sasa huyu jamaa kuna kitu ya kuambia. Kulikuwa na jamaa mwingine pia alikuwa hapo. So alituona Busia. So automatically yeye anafikiria si ni Walunje
Yeah.
Yeah, I think alikuangalia wa kwanza.
Ule ama mimi.
na Kamlunje.
Unakaa mlunje alafu fan wa Arsenal.
So unaona hiyo ndio shida iko Kenya.
Eh?
Hiyo ndio shida iko Kenya. Unaona unani profile, ungejua kwanza mimi ni nani. Sawa. So shida yangu kwa hii story ilikuwa the fact that yenyewe jamaa aliassume sisi ni Walunje hiyo time mpaka kwa zile za sijaijuanga nyinyi ni wa huku Busia.
Okay.
Endeni huko Nairobi mrepresent, wanadharau wingi sana Waluya.
Nisamee.
Una get?
Oh, jamaa analia ati wanadharau wengi Waluya na nani?
As in, niko zile za number one, nani anadharau Waluya?
Nani?
So kwa mentally wewe unakuaga zile za Waluya wanadharauliwa. So kila room una step in unataka kuonyesha wasee venye Waluya wako on nini nini. Si about hata development, si about hata mindset. Wewe una feel tu Waluya wanakuaga tu wamewekwa chini daily.
Niko tu na njia ya kuwagas, ndawagas tu na hawa si unaona maendeleo amepeleka wapi?
Na hii unajua 2026 bado mtu ako tribal. Anafeel ati ndio wakilisha Waluya as in.
Tienda Nairobi mtu represent. Niko zile za
Wewe kama mtu alikudharau, alikudharau wewe, hakudharau Waluya.
ni wewe individually ulikuwa.
Wewe tulia, wewe sema watu wananidharau. Alafu sasa nikwambie hiza bro, hata mimi nimekudharau. Unaona?
Kama unafikiria hivyo lakini simekudharau.
Hata mimi nafaa kudharau, chill. Chill, chill, chill.
Acha kunisumbua.
Lakini walikuwa wengi wakakula pork kidogo. Okay, hiyo si important, but just to say.
Ugali ilikuwa kubwa lakini.
Just to mention Ugali iko sawa.
Ugali ilikuwa on. Arega ilikuwa imechukua pale inaua.
But tufai kwa watu watano na sijui watu watano na kilo moja. Surely.
Nusa nusa tu pork kutoke.
Hey, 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 si tungekula mboga ba.
Okay, kubali kunusa nusa utoke.
Lakini tumenormalize.
Singekubali.
Alafu.
Singekubali.